Anzisha ushirikiano katika sekta ya afya, na kwenye sekta ya afya tumebainisha maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kushirikiana katika kutoa huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imefanya vizuri sana katika kuboresha huduma za ubingwa na ubingwa bobezi, hususan katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na taasisi ya mifupa Moi. Kwa hilo ndio eneo la kwanza, na sisi tumemweleza Mheshimiwa Rais wa Somalia kwamba Tanzania tupo vizuri, tuna vifaa tiba vya kisasa, lakini tuna madaktari bingwa na bobezi ambao wamejengewa uwezo, lakini pia wana uzoefu mkubwa katika kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi.
Taasisi hii ya Jakaya Kikwete imekuwa ni moja ya taasisi kubwa barani Afrika na imekuwa taasisi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati katika kutoa matibabu ya tiba na upasuaji wa moyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Somalia amekuja kwanza kuona taasisi hii, lakini kujionea mwenyewe huduma zinazotolewa katika taasisi hii, na vile vile angependa vile vile kuweza kuleta wagonjwa wanaotibiwa nchini Somalia kuja kutibiwa kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Sisi imekuwa sasa ni moja ya taasisi kubwa inayofanya tiba utalii, zaidi ya nchi 20 zinakuja kwenye taasisi yetu. Kwa ujio wetu huu utakuwa na mafanikio kwa wananchi. Tunapopata wagonjwa wanaokuja watapangisha nyumba kwenye mahoteli, lakini hata mama ntilie ataweza kuuza chakula. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha tiba utalii.